Hii ni kliniki ya afya mapenzi na Dr. Paul Mwaipopo na kuletea mada inayosema mpizishe mkeo kwa mtindo wa Kihaya uitwao Katerero. Ni mtindo ambao Wahaya wameugundua na ni mtindo ambao unakuwa na uhakika mkubwa sana kwamba huyu mwanamke lazima atapizi kwa mshindo. Kwa bahati nzuri nimesoma high school form 5 na 6, nimesoma Bukoba shule ya Ihungo mwaka 84 mpaka 86, 1984 86. Ni kitu ambacho nimekutana nacho na kinaongelewa sana, lakini nimeshangaa kukutana na dada wa Kihaya ambaye yeye hajui hicho kitu, japokuwa yeye ni Mhaya, na amenipigia simu akiwa na tatizo, na nitakusomea. Tumeongea naye kwa kirefu kidogo, lakini baadaye nikaanza kuchati naye na nataka nikuonyeshe mwanaume mwenzangu jinsi gani unawajibika kuhangaika kumfikisha mwanamke kileleni mara kwa mara. Ngoja ni message zake zilikuwa na chat naye, nitasoma kwa kirefu. Nimesave jina lake, jina tofauti, kwa hiyo huwezi kuona kitu sawa. Nimechat naye kirefu kidogo hapa, sawa. Unaona nimechat naye huyu dada, nimesave jina nani, namba yake kama kuloana, kwa sababu kuna mahali tulikuwa tunaongea akasema najisikia kuloana. Anyway, sasa sikiliza nikusomee message zake ambazo alafu nikuweze kusaidia kuelewa kwa nini anasema hivi. Nikamwambia hivi, nikamtumia message baada tu nimefupisha kwa sababu nitatumia message zake kwenye mada nyingine juu ya jinsi ya mwanamke kujipizisha anapokuwa na mwanaume. Hiyo ni video nyingine ambayo inakuja. Anasema hivi, nikamwambia message ya kumsifia, nikamwambia alikuwa analalamika kwamba mume wake hamfikishi kileleni, hajawahi kufikia kileleni. Anasema hivi, oh good. Nikamwambia hivi, oh good, umemsifia sana mumeo kwamba anakupenda sana, ila kasoro yake ndio hiyo ya kalamu yake fupi, yani ume wake mfupi. Wewe una hakika kama unayajua mapenzi ya kitandani sawa sawa? Kwa maana mwanaume ana maeneo ambayo yana miisho mingi ya mishipa fahamu 12. Ukifahamu jinsi ya kuyashika yanaweza kukusaidia hata wewe mwenyewe kulainika kabla hujaingiliwa. Akasema hivi, uhakika sana sina, ila nakufuatilia sana YouTube, nafuata sana maelekezo yako, ila inafika wakati anafurahi yeye, mimi huwa namdanganya tu kwamba nimefurahia. Saa nyingine sipati raha, najifanya tu kama napata raha. Ananiamini sana na ananipa siri zake nyingi, na kuna wakati natamani kwamba angekuwa na uume unaotosheleza uke wangu. Nawaza kuchepuka, lakini akinikamata itakuwaje? Nafahamu historia yake, ameachwa na wanawake wengi kutokana na maumbile yake madogo. Kusema ukweli, mali zake ndizo zinazoniweka. Kama sio hivi, ningetamani kuchepuka. Hata mimi nikojoe siku moja. Samahani kama naongea vibaya. Nikamwambia hujaongea vibaya, ni wajibu wako. Tukaendelea kuchati. Machati mengine nitaongea naye baadaye. Machatisho mengine ataongea baadaye kwenye video ile anasema jinsi ya mke kujipizisha mwenyewe anapokuwa na mwanaume. Sasa jambo la msingi ufahamu kwamba njia hii ya Kihaya ya kufanya mapenzi inaitwa Katerero. Imethibitishwa kisayansi na imegunduliwa na mtaalamu mmoja aliyefanya utafiti katika hilo, anaitwa Dr. Max Ernst. Amelifanyia hilo. Sasa sipendi kuzungumza hadithi za paka na panya, napenda kuzungumza kitu ambacho kina ushahidi. Ukikifanyia kazi utapata matokeo ambayo nayazungumza. Njia hii Katerero ni njia ambayo Wahaya wameigundua na mwanaume anachokifanya. Sawa, watu wengi wanasema kwamba Wahaya wana maji mengi, wana maji mengi. No, hapana, sio wana maji mengi. Kuna njia fulani ambayo ukiifanya mwanamke atapizi kwa kiwango kikubwa. Sawa. Sasa hii ni jambo la msingi ambalo wanawake wengi wanalikosa. Sawa. Sasa wazungu ambao wamekuwa ni rahisi kufunguka na kuelezea jinsi gani wanafurahia mambo hayo. Mwanamke mmoja akasema hivi katika tafiti iliyofanyika, akasema hivi, hii Katerero anaizungumzia sasa katika mazingira ambayo amekutana nao yeye huyu mwanamke, anasema hivi, I know it feels amazing, better, I'm a woman and I like it. If he slaps it with his cock, it can be very hot. Mwanamke mwingine akasemaje? Naomba nisikilize kabla sijakupa maelezo mazito, sawa? Nakupa ushuhuda kwanza kwamba ni kitu ambacho kinawezekana na kinafaa. Sikiliza, anasema hivi, I really enjoy being teased. Drives me crazy. A soft slap and a slowly rubbing my clit with his male organ just before penetration feel amazing.
It makes me desperate for it. Anasema hivi, anasema naipendelea sana pale mwanaume anaanza kuchezesha chezesha, kupigapiga uke wangu kwa uume wake kabla hajaniingilia. Sema, asema taratibu, polepole, anagusa kwenye kisimi changu, sawa, kabla hajaniingilia. Anasema mwana inanifanya niwe na hamu ya kuingiliwa. Wewe unaingia tu kama umeingia chooni. Kuna mahesabu yake na kuna taratibu zake na kuna mchakato wake. Sawa. Nitakupa maelekezo, sawa, kwa sababu nimekuja hapa nimekamilika, sawa. Anasema rubbing the head against the clit is very effective in making me come. Asema hivi, kusugua kisimi kwa kichwa cha uume ni kitu ambacho kina uhakika wa kunifanya nifike kileleni. Sasa nisikilize. Sasa Katerelo, hii njia ya Kihaya ya kumpizisha mkeo ni mwanaume anachukua uume wake anaanza kugonga gonga uke. Sasa kutokana na tafiti ambayo nimeifanya na majadiliano ambayo nimeyaona katika tafiti ya mada hii, sawa, la kwanza ambalo unapaswa kufanya, lazima usitumie nguvu unapoanza kupiga maeneo yale yanayozunguka uke. Uke una maeneo mbalimbali, sawa, ambayo yanazunguka uke. Sasa kuna mashavu, kuna zile wanaita labia majora na labia minora, sawa. Kwa hiyo unatumia uke wako hata kama umelala, sawa. Wale ambao wanaogopa ume ukilala ndio wanaona kwamba nimeshindwa kabisa, nawaambia hii ni habari njema kwako, sawa. Hii ni habari njema kwako wewe unaambia uume wako unalala lala ovyo ovyo. Hii ni habari njema na itaufundisha uume wako kusimama kwa muda mrefu. Nisikilize. Sawa. Unachukua uume wako, unaanza kupiga piga around kwenye ule uke. Utaona kwenye video clip ambayo nimeiandaa special kwa Katerelo. Takuzia shilingi 10,000, sio bure, sawa. Kuna video nimetafuta jana, nimekaa ofisini mpaka saa 4 za usiku. Wakati jana ni Jumapili, sawa. Nimekuja saa 1 mpaka saa 4 za usiku kwa sababu ni kitu ambacho nataka nikiweke kiweze kuwasaidia wanaume wenzangu. Kuchepuka sio dili, sawa. Kuchepuka sio solution, sawa. Hebu nisikilize. Sawa. Sasa nitakupa story nyingine, ngoja nimeikumbuka. Sikiliza. Unaanza unapiga piga around ile uke, ule uso wa uke, sawa. Unapiga piga, utaona kwenye hizo video clips mwanaume mwenzio anavyofanya, sawa. Unapiga piga ndio. Sasa unapokuwa unapiga piga kutumia uume wako, hiyo ndio Katerelo, sawa. Unasababisha mzunguko wa damu kuongezeka kwenye uke. Na ukisababisha mzunguko wa damu kuongezeka kwenye uke, maana yake na kisimi kinavimba kama vile uume wako unavyovimba unapokuwa umejaa damu. Hasa ukivimba, maana unaongeza mazingira mazuri ya mishipa fahamu kutengeneza mwanamke kupizi, mazingira ya kupizi. Sasa unaanza kupiga piga kwenye maeneo hayo wakati unaangalia kisimi kimeanza kujitokeza. Sawa. Unaangalia kisimi kimeanza kujitokeza. Kwa hiyo utaanza kuona kisimi kimevimba, kinaanza kuchungulia kidogo. Kwenye ile mada, usikose mada, sawa? Ile mada ya mwanamke kujipizisha mwenyewe akiwa na mwanaume, kuna kachombo fulani nitakatumia kuonyesha kisimi kilivyo kidogo, sawa? Kuna kachombo fulani nitakatumia kuonyesha. Kwa hiyo usikose hiyo video, inakuja leo hii tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2020, 2020, 2020. Okay. Sikiliza. Kwa hiyo unapoanza kisimi kimeanza kutokea na chenyewe unakigonga gonga taratibu. Sasa lakini lingine ambalo lipo, kabla hujaanza kugonga kile kisimi, unatumia uume wako, sawa? Unaanza unapitisha kwenye ule mpasuko wa uke, sawa? Unachezesha chezesha kile kichwa cha uume wako. Chukulia hili kucha langu, sawa? Chukulia hili kucha langu kwamba ndio kichwa cha uume, sawa? Ili kucha, sawa? Ili kucha, sawa? Sasa chukulia hiki ni kichwa, sawa? Kwa hiyo huu ni uke. Sasa chukulia kwamba huu ndio ule mpasuko wa uke, sawa? Unaingiza uume wako kwenye mpasuko, alafu unasugua sugua hii. Hii inaitwa frottage. F R O T T A G E. Angalia kwenye Google utakutana nayo mwenyewe. Sawa? Inaitwa frottage. Kwa hiyo hiyo ni stage nzuri ya kuanza kumfikisha mwanamke kile. Kwa hiyo hii frottage, unachukua uume wako, umelala au umesimama, unasugua kwenye ule mpasuko wa uke, ufa wa uke, mwanya wa uke, unasugua wakati sehemu yako ile ya kichwa inakwenda inasugua kwenye kisimi kule juu. Sawa? Sasa hii nitakuonyesha jinsi gani mwanamke unaweza ukajipizisha kutumia hata uume uliolala. Hata kutumia uume uliolala ukajipizisha. Sikiliza, hii ndio hiyo frottage itakuja kufanya kazi hapo kwenye video inayokuja, sawa? Kwa hiyo kama hujajisajili, jisajili haraka sana, sawa? Anyway, kwa hiyo unasugua hivi, unasugua, unakwenda hivi, alafu unaanza tena unapiga piga, sawa? Unapiga piga. Sasa chukulia kwamba sasa hiki ni kisimi cha mwanamke, kiko juu ya uke, sawa? Kwa hiyo unaanza wenyewe unakipiga piga taratibu, usitumie nguvu.
Ti, ta, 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 kujaza hiyo video ambayo nimeandaa maalum ambayo siwezi kukuwekea hapa. Nitakurushia kwenye anwani ya barua pepe ya Google inaitwa Gmail. Shilingi 10,000 tu. Sawa? Utasikia kabisa mwanamke inalia ta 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 ta, uume unagonga kwenye uke. Ta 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 ta. Sasa hii unaweza kuona mwanamke anaanza kubadilika. Hisia zinakuja, zinapanda. Alafu sasa nyingine ambayo utaiona hata kwenye hiyo video clip, sawa, ni kwamba unachanganya, sawa. Wakati anaanza kupata hisia kwa staili kama hiyo, unaingiza uume wako pie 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 pie, alafu tena unarudia tena ta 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 ta, kweli, sawa sawa, unasikia? Kwa hiyo unaona unaingiza kidogo ti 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 ti, alafu tena ta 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 ti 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 ti. Hiyo ndio inaitwa teasing ambayo ameizungumzia huyu dada, amezungumzia hii dada akasema hivi, I really enjoy being teased, it drives me crazy. Sawa. Sasa I really enjoy being teased. Sasa kwa nini ana enjoy? Ni kwamba inaleta msisimko, kwa sababu hatarajii utaishia wapi. Kwa unabadilisha vitu vya kufanya. Kwa unaweza ukachanganya hiyo katerelo, huku unalambalamba kidogo uke, unatekelea kidogo, alafu tena unakuja ti ti ti, ina utamu wa hali ya juu. Mwanamke lazima apizi na atapizi kwa mshindo. Sasa huyu mwanamke analalamika. Analalamika mwanamke kwamba hajawahi kukojoleshwa. Ni wanawake wengi wanaolalamika, sio huyu peke yake. Ni wanawake wengi wanaolalamika, lakini sasa wako asilalamike tena. Imekuja Katerelo. Hongera kwa Wahaya kwa kugundua mtindo ambao hata wazungu bado wengine wanauogopa. Sawa? Ingawa wameuona kwenye video fulani za porn, za ngono, lakini wanaogopa kuutumia, hawana uhakika. Mwanamke mmoja akasemaje? Akasema it's weird. Sawa? Akasema ni ajabu lakini ni tamu. Akasema ni ajabu, akasema it's weird lakini ni tamu. Akasema ni ajabu lakini ni tamu, naipenda. Wewe anatumia lugha gani dada yangu? Akasema hivi, I know it feels amazing. Sawa? Sawa. Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba kuna mbinu mbalimbali ambazo unazitumia kuhakikisha mkeo anapizi mara kwa mara. Hii ni Kliniki ya Afya Mapenzi. Kama utataka video clips hizo, tuwasiliane kwa namba ifuatayo. Na kama unataka ushauri kwa kawaida katika mahusiano yako, gharama yake ni shilingi 5,000 kama unanipigia simu. Kwa gharama yako mwenyewe utatumia vocha yako mwenyewe, alafu kama unakuja ofisini ni shilingi 10,000. Namba yangu ya simu ni ifuatayo: 0754 03 99 94. Nitarudia 0754 03 99 94. Kuna mada inakuja jisajili. Kama hujisajili sawa, kuna kibox chekundu pale kimeandikwa kwa maandishi meupe subscribe, bofya pale. Toka maelekezo, YouTube atakupa maelekezo kwa njia ya simu, utafahamishwa mapema sana video hii mpya itakapokuwa nimeweka hapa, atakutumia message papa kama bwana, kuna video kali imeshadondoka mtandaoni, Kliniki ya Afya Mapenzi. Hii channel inaitwa Dr. Mahaba. Kwa hiyo channel na video zaidi ya 1000. Unaweza ukachukua jina hilo Dr. Mahaba alafu ukaliandika kwenye search box pale ukabofya, utajifunza mambo mengi sana kwenye channel hii, na Mungu akubariki. Kwa heri. Love you. Bye.